So that I deliver to the people of Abakaile.
Tukiachana na hayo ni kuwa makao makuu ya kanisa la Pentecostal Assemblies of God PAG yamefunguliwa rasmi leo baada ya mzozo wa kiusimamizi uliodumu kwa miaka 2. Mara kwa mara wahubiri walipigana wazi wazi kuhusu nani msimamizi wa fedha za kanisa hilo. Mzozo huo umekamilika baada ya waliowasilisha kesi mahakamani kuziondoa. Huyu hapa mwanahabari wetu Willy Lusige atakujuza zaidi.
Kanisa la Pentecostal Assemblies of God ambalo limekuwa na changamoto na liliweza kugeuka uga wa kupimana nguvu kwa muda mrefu kutokana na zile changamoto na mzozo wa kiusimamizi. Sasa kanisa hilo limeweza kupata hatma mpya baada ya wale viongozi wa kanisa hilo chini kuweza kongamana katika makao makuu ya kanisa hili katika eneo la Nyang'ori hapa katika eneo bunge la Hamisi katika kaunti ya Vihiga na kuweza kuamua kufanya kile ambacho wanadhani ni bora zaidi na kuweza kuteua usimamizi mpya ambao utakuwa unasimamia shughuli zote za kanisa hili. Muda mrefu uliopita eneo hili liliweza kugeuka uga wa mashati kuchanika, kando na hayo kupimana nguvu na wale ambao walikuwa wameshikilia usimamizi wa kanisa hili wakidaiwa kwamba walifaa kuwa wamestaafu, maanake walikuwa wamepitisha ule umri wa miaka 65, lakini wao wakakataa na kusema wao walikuwa washikilizi, ukipenda caretakers. Waliweza kwenda hadi mahakamani ambapo kesi hiyo iliweza kuisha na wale ambao walifaa kuchukua usimamizi wa kanisa hili waliweza kuibuka washindi baada ya wale ambao walikuwa wamewasilisha ile kesi kuweza kuiondoa, maana waliona wameweza kushindwa nguvu. Kwa hivyo leo wamekuwa na kongamano zaidi ya wahubiri 4,000 kutoka matawi yote humo nchini waliweza kongamana hapa na kuweza kuweka mustakabali na muamuzi ambao utakuwa muhimu katika siku zijazo za usimamizi huo.
Kanisa hili tumehost leo more than 4,000 pastors, which means in case of we were the minority, then we would not handle 4,000 pastors today. But nataka nishukuru wachungaji wametoka Mandera, Turkana, Mombasa na sehemu zote za Kenya mpaka mpakani Busia, Amagoro, wamekuja tu kuwakilisha masilahi ya kanisa lao. Wachungaji wanasema walipiga kura tarehe 4 mwezi wa 3 na wakaweka viongozi wao wa kitaifa. Kiongozi wao wa kitaifa anaitwa Bishop Patrick Lihanda. Kanisa la PAG linapigiwa kura upande wa ngazi ya juu na wachungaji. Wachungaji wote wameridhika uchaguzi ulifanyika na mambo ya uchaguzi haitarudia mpaka miaka 5 ziishi. Kwa wale wapinzani wetu hasa, they are all retired pastors. In PAG Kenya, we follow one article in our constitution about retirement ambayo inasema ukifika miaka 65 mchungaji uende nyumbani salama, wakupatie vitu vyako. Kwa hivyo wachungaji ambao wanaleta shida sana kanisani hili ni wenye hawafai wawe kwa huduma kwa wakati huu.
Ndio nikafanya uamuzi kuja kuongea na kiongozi wa kanisa na tukashikana pamoja, tukaenda Kakamega, tuka withdraw kesi. Hakuna kitu kinaitwa caretaker, na ukishaondoa kesi bado kesi haiko. Kesi inakuwa imefanya namna gani? Imekufa. So kesi za PAG tuliziondoa na zimeisha. Kama mtu anataka kuleta kesi, tuna utaratibu, tunafuatilia saa hii. Sheria ya PAG kipengele cha 22 kinasema mtu asiende mahakamani kuhusu mwenzake na mshiriki ama pasta ama kanisa kama hajapitia utaratibu. Tuna utaratibu wa kanisa ambao tunataka tuufate polepole, tuone ya kwamba kanisa limepona.
Kando na mzozo wa kiusimamizi, pia palikuwa na mzozo kuhusu zile fedha ambazo wahubiri huweza kutenga na kuweza kuziweka akiba, hususan kama hazina ya uzeeni. Wale waliokuwa wanaongoza kanisa hili wanadaiwa kwamba walikuwa na njama ya kuweza kuziondoa katika NSSF na kuweza kuziweka katika mifuko yao. Kwa hivyo kanisa hili limeamua kwa umoja, lazima pesa za uzeeni ziweze kuwekwa kwenye hazina ya watu waliostaafu, lao hivyo hawatakubali fedha hizo kuwekwa katika akaunti ya mtu binafsi.
Akaunti zetu za PPF ambazo zilikuwa tunataka tuweke zile akaunti zisitumike, tufunge, yani we call it freezing the account. Tunazifreeze kuanzia kesho. Hiyo akaunti zetu za PPF ziweke tu pesa mpaka wakati sisi tunazitoa ndani tupeleke kwa NSSF. Iko hivyo? Yes. On individual accounts. Yes. And then ya mwisho tumeelewana ya kwamba Kanisa la PAG Kenya halitashurutishwa mara tena, kwa sababu sisi ni watu waombezi wapenda amani. Sisi tumekuja hapa, hakuna mtu amebeba risasi, hakuna mtu amebeba bunduki, hakuna mtu amebeba silaha. Sisi tu silaha yetu ni Biblia ambayo wachungaji wako nayo. Natumai hatujakuja hapa kwa ajili ya vita. Wengine walikuwa hapa asubuhi wametu